Sikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Leo nimekusogezea staili ya ubao unapozama unatakiwa ufanye hivi. Ubao unapozama kwenye kuma unatakiwa ufanye staili hizi ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Hakikisha mfano umekaa hivi alafu ubao umezama, hakikisha unamshika hivi mwanamke alafu unakuwa unakata kiuno taratibu. Kwa hiyo hii ni staili ya kwanza ya kumfanya au ya kufanya ubao uweze kuzama wote kwa pamoja, kwa sababu jinsi utapokuwa umemshika nani kiuno mwanamke alafu unakata hivi taratibu, kwa sababu ubao umezama wote kwa pamoja. Na pia staili nyingine ya pale ubao unapozama kwenye kuma ya mwanamke unatakiwa kuna staili ya kuweza kufanya ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Unatakiwa umshike hivi mwanamke alafu ukate kiuno hivi. Kwa hiyo unatakiwa ubao unapozama kabisa mwanamke amekukalia, yaani mfano amekukalia, alafu unatakiwa umshike kiuno alafu unakata kiuno taratibu hivi, alafu unakuwa una pampu kiasi kwamba mwanamke anapata raha zaidi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa umemshika kiuno alafu unakuwa unakata kiuno taratibu, alafu unakuwa na pampu, mwanamke anakuwa anapata raha zaidi. Na pia staili nyingine ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi pale ubao unapozama, mwanamke anaweza kuwa amekaa amelala hivi, umeona? Na wewe umelala hivi. Hakikisha jinsi ubao unapokuwa umezama kwenye kuma, hakikisha unamkumbatia mkono mmoja kwa nguvu hivi, alafu kiuno unakuwa unashika mguu mmoja, yaani mguu mmoja unaubeba hivi, alafu unakuwa unaingiza hivi. Kwa hiyo ni staili moja wapo ambayo ubao unapozama unatakiwa ufanye ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Mwanamke anapokuwa amelala kifo cha mende, hakikisha mwanamke unamshika miguu hivi, alafu unakuwa unaingiza hivi taratibu, unaingiza taratibu hivi, alafu unaingiza wote uume, unaingiza taratibu, alafu unaingiza uume, ingiza taratibu, unaingiza uume, ingiza taratibu, unaingiza uume. Kwa hiyo hizo ndizo staili fasaha au staili ambazo uume unapozama katika kuma ya mwanamke unatakiwa ufanye. Hakikisha pia kuna staili nyingine mwanamke anakuwa mfano amekaa kwenye kiti, umeona? Mwanamke amekaa kwenye kiti mfano kama hivi, alafu yeye mfano amekaa hivi mwanamke, halafu ametanua hivi. Kwa wewe utapokuwa umesimama hivi, usitakuwa umemshika mikono, hakikisha unapokuwa na pampu unakuwa unakata kiuno taratibu, unakata kiuno taratibu, alafu unaingiza uume, unakata kiuno taratibu, alafu unaingiza uume. Kwa hiyo hii ndio staili fasaha ambazo mwanamke unapokuwa unazifanya au mwanamke unapokuwa unafanya tendo la ndoa, uume unapozama ukawa unazifanya hizi staili, mwanamke anafurahia zaidi na pia anapata raha zaidi. Pendeza sana kuzitumia hizi staili ili iweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Hizi ndizo staili ambazo ubao unapozama katika kuma ya mwanamke unatakiwa uzifanye ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Hizi ndizo staili fasaha ambazo ukizitumia tu lazima mwanamke aweze kusisimka zaidi na pia itakuwa rahisi zaidi mwanamke kumfikisha kileleni. Pende sana kutumia hizi staili iweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza, lakini nakushauri wewe kama upo katika ndoa, umeoa mwanamke au umeolewa na mwanaume, hakikisha unamshawishi anabofya alama nyekundu andikwa subscribe ili muweze kutazama nyote kwa pamoja pale ninapoleta staili mbalimbali za kufanya tendo la ndoa au kujifunza mambo mbalimbali katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujifunza katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani staili mbalimbali za mapenzi, mambo mbalimbali ya staili au jinsi ya kuweza kumfurahisha mwanaume au mwanamke pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kumbuka ndoa nyingi zimevunjika pasipo kufahamu au pasipo au sababu kubwa ambayo inasababisha ndoa kuvunjika ni tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea iweze kutazama na uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kuweza kunusuru mapenzi au tendo lako la ndoa unapokuwa kitandani na mumeo au na mkeo. Asante kwa kunitazama, asante kwa kuwa nami. Afu pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili ungeweze kujifunza staili mbalimbali au jinsi ya ubora kuzama katika kuma ya mwanamke unatakiwa ufanye nini. Nafikiri umeweza kuona unatakiwa ufanye njia gani au staili gani za kuweza kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Asante.